Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy, na leo tutapika pilipili kama mnavyoiona itakavyokuwa. Nimetumia kitunguu kimoja nimekatakata, pilipili boga robo robo, la kijani na jekundu. Nimetumia maximum ya pilipili 6 mpaka 7. Kitunguu saumu na tangawizi mbichi, tavimenya na utakatakata, na hiyo ni nyanya tutaitumia katika mapishi yetu ya pilipili. Utatia vitu vyote kwenye blender halafu utasaga kama hivyo unavyoona. Ni simple na ni rahisi kufanya, na pilipili yake tamu sana, pilipili ya kukaanga. Weka mafuta katika sufuria, weka na kitunguu, mafuta ya kutosha. Ukaange kitunguu chako mpaka kianze kubadilika rangi kuwa rangi ya brown kidogo, halafu utatia ule mchanganyiko wako ambao umeusaga kama hivyo unavyoona. Simple kabisa, lakini pilipili yake ni tamu ajabu, pilipili nzuri sana. Uipike kwa staili hii, ufate video hii, utapenda pilipili yako hii. Na utakapoipika pilipili hii unaweza ukala na kitu chochote, pilau, wali, chips na kadhalika. Basi utaiacha ichemke hapo kidogo, halafu utaanza kutia spice. Utaweka pilipili ya unga saizi unaoipenda mwenyewe katika kuwasha, mimi nimeweka kijiko kidogo. Utaweka vile vile na hiyo ni binzari nyembamba ilosagwa kijiko kidogo. Nimeweka na curry powder kijiko kidogo vile vile. Nitaweka na limao saizi ambayo utaona inakutosha. Mimi nimeweka kama vijiko 3 mpaka 4 vikubwa vya chakula, nimekisia kama hivyo. Hakikisha unaiangalia test ya limao imekuja, alafu ndo inakuwa saizi nzuri. Utachanganya vizuri hapo mpaka ichanganyike mchanganyiko wako vizuri, halafu utaendelea kuweka chumvi. Uhakikishe katika kupika usipike moto mkali na wala usipike moto mdogo sana. Weka moto wa size katika kuipika pilipili yako hiyo. Ni nzuri na ni tamu wapenzi wangu. Basi hapo usisahau kutia chumvi kiasi chako, halafu utaifunika pilipili yako, utaiacha ipikike kama dakika 2 mpaka 3 ile nyanya ipate kuiva vizuri. Halafu hakikishe mafuta yamekuja juu, maji yamekauka, pilipili yako ndiyo itakuwa tayari. Funika kama unavyoona hapo, na moto wako utaweka size kwa sababu inaruka pilipili ukiipika. Kama unavyoona mafuta yamekuja juu kama hivyo, na maji yamekauka yale ya nyanya, na imeiva vizuri, na pilipili ndo hiyo iko tayari kwa kusubiri kupoa na kutia katika chupa ama kutia chombo chochote ukahifadhi. Unaweza ukatumia pilipili hii ndani ya wiki moja. Haiwezi kuharibika kwa sababu kwanza maji ya limau pamoja na vitu ulivyotia humo inastahimili wiki moja kama unavyoona. Asanteni sana, shukrani wapenzi wa Asha Yummy.